Kamonjos, Barwessa tugul ak bichu bo koroni ak bichu kabwa ra koibu rirek kwach yu kotoret koririo ak kai. Chamgei tugul. Achamegei? Bas, ane kekurenon Dr. Festus Jonah Kipkebut. Achane senior professional nebunu Baringo. Abunu ane Mosowok, komosta ne wele Kipcherere, chi nangen Kipcherere. Bas, konyun ara yu anyo kebwa keririen tugul. Akaibu risala chechu ak chebunu family nenyu ak biikchu chekitupchen chekitinye chekalenchon yewe yu ra imwaite. Bas, kane ane Raymond, juzi tu wakati nilisikia hii shida, awe Nairobi, tulienda fundraising. Mimi nilisikia mbaya amu leye kung'et chi ne u Raymond, mtoto mdogo ne tomo akot kotar sukul, kutou inendet kwaita ko kiy ne ng'wan ako ng'wan. Bas, mimi niko na maswali na angen akata kwe nyinyi wote mko na maswali na maswali ni mingi. Nafikiri hatutapata jibu kele amune lakwani sikolal. Bas, kamwa pastor kole baada ya hii shida lazima tukae chini akebe kele ketebing'wis kele ni shida gani, kemwa kele tuangalie ni nini ilileta hii shida. Ko atinye ane jawabu ale shida netai ko parents, wazazi. Kama hatutafunza watoto wetu tabia mzuri ama tuanze, because mi nakumbuka zamani sisi tukilelewa, wazazi walikuwa wanatuongelesha, wakiona umeenda kando kidogo wanakuchapa. Kama sio wazazi, hata wananchi wenyewe wanakuchapa, na hiyo ndio tunataka. Ya pili, after the 2010 constitution, nafikiri vitu zingine zimekuwa introduced, ile ilifika kabla wakati, na mi naomba MPs wakienda parliament waweke ile sheria ile inasema ati mtoto akichunwa ama mtoto akitandikwa shule ni offense, watoe hiyo na waseme watoto wapewe discipline ile reasonable. Hata mtu kuchapwa, sisi nakumbuka sisi tulichapwa na mimi sijasikia mtoto akikufa, hakuna mtoto amekufa ama ameumia, lakini tulichapwa. So mi naomba kama if it is possible wa adjust hiyo kipengele ya kusema ati mtu akichapa mtoto inakuwa criminal offense. Kuna, I think last week, kuna shule moja Nakuru, kuna walimu karibu watatu walichapa mtoto kwa sababu mtoto alitoroka shule akaenda kutembea na kurudi. You know, within a very short time mzazi akaripoti kwa polisi na walimu wakashikwa na wakawekwa cell. Is this where we are going? Kusema kweli, kwa sababu tukifanya hivyo then watoto watakuwa watoto wengine. Mimi nimekaa ng'ambo, nimeangalia hata kama wazungu wameweka laws kama hizo, kuna sheria ile inaitwa seclusion law. Mtoto akifanya makosa unasukumwa, unaenda class ingine, alafu huko unaonyesha kweli wewe ni mhalifu, and then unaambiwa, unafunzwa mzuri. Lakini hapa mtoto akifanya kitu anaenda kwa wazazi, wazazi wanaripoti kwa polisi. Bas, so hiyo ndio mi nataka. Otherwise, leye, mi nasema pole, I know ale ng'wan, lakini mvumilie tu. Hii shida itakuja na itaenda, lakini mvumilie, poleni kabisa. Ko kamwa chi kole mambo ya siasa. Ane alini ane ya ba mwali akobo, mimi siwezi sema mambo ya siasa leo. Mimi nasema tu nimekuja kusema pole na nimemaliza hiyo. Asanteni sana.
Kongoi, kongoi mheshimiwa.
Yeah.
Bas, akot amamwai, kekena chera meche nyi kiti nebo gavana. Makengere,